Ilikuwa wanafunzi wamepasi, wako katika skuli ya Kihalati, mwalimu anaitwa Hanati na majina yote amemaliza titi, kwa sababu shule ya Kihalati, mwalimu wa Kihalati na wanafunzi majina yote amemaliza titi. Walikuwa wamekaa kwenye kiti au kwenye viti, titi tu hapo inatumika. Akasimama kwanza, anasema jina langu naitwa Rawadati. Kasimama mwingine naitwa Sinaisati. Kasimama mwingine naitwa Mulhati. Kasimama mwingine naitwa Kurdati. Kasimama mwingine naitwa Lailati. Kasimama mwingine nasema naitwa Ishbainati. Maana majina yao wengine wanaringaringa wakijiita wanajidashidashi, na mwingine anasema na mimi naitwa Rushidati. Sasa mwingine na yeye jina lake ni la mdudu, akiangalia tihalina akaanza kujifikiria, sema jina langu mie likaonekana ndio lile kama neno na ti, asema ndo nalikumbuka. Jina lako likumbuke, lakini akiangalia jina ni la mdudu na halina ti, analitengeneza. Mara kenuka akasema na mimi naitwa Panyati, wakati anaitwa Panya. Mtoto unamwita panya wewe? Ah, nakwambia pesa haikai humu ndani, pesa haikai. Panya kwa kupenda pesa, tangu lini panya asipende pesa? Tena kama nakuja mgeni anakwambia huyo panya, siku hizi kuna dawa hizo za kukausha, sio za vundo. Kuna dawa unazitia kwa ajili ya panya, na kama unaweka chakula panya akikila anakufa, ala husiki vundo, anakauka. Anakwambia si panya mdudu mwanangu. Ah, mwanangu, hebu muone huyo panya anaitwa panya panya, anaona mama anakuja kwa nywele, kitoto kizuri, mashallah, mpole, mtaratibu, lakini tu ndo shida yake kwenye pesa. Kwa hiyo tusiite watoto majina mabaya.